Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Ukafanye kazi kwa siku sita, ukatende mambo yako yote, lakini siku ya saba ukapumzike. Usifanye ya kupendezayo, ukatende yaliyo mema. Mungu wetu akubariki, ukapumzike. Ukafanye kazi kwa siku sita, ukatende mambo yako yote, lakini siku ya saba ukapumzike. Usifanye ya kupendezayo, ukatende yaliyo mema. Mungu wetu akubariki, ukapumzike. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya furaha, watu wote tunakusanyika kumtukuza Mungu wetu tukiwa na furaha. Ni wito wetu kwako mpendwa, ujiunge pamoja nasi, Mungu wetu akubariki, tukapumzike. Sabato ni siku ya furaha, watu wote tunakusanyika kumtukuza Mungu wetu tukiwa na furaha. Ni wito wetu kwako mpendwa, ujiunge pamoja nasi, Mungu wetu akubariki, tukapumzike. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, Siku ya pekee Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya pekee Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa.
Lilopambwa vizuri.
Kwa majina naitwa Emmanuel Jackson, ni katibu wa kwaya ya Maranatha SDA Kwaya, kwaya ambayo iko katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani, ambayo iko Mpwapwa na mjini na iko katika mtaa wa Mpwapwa. Kwaya hii ilianzishwa mwaka 2015. Ni kwaya ya kiinjilisti ambayo inamtukuza Mungu katika maeneo ya Mpwapwa na nje ya maeneo ya mipaka ya Mpwapwa. Kwaya hii kwa sasa mwaka huu ina jumla ya wanakwaya 30 ambao walisajiliwa kumwimbia Mungu. Tuna mambo mengi ambayo tunajifunza kupitia mahubiri yanayorushwa na mwinjilisti. Jambo la kwanza, anazungumzia sana nyakati za mwisho, hasa kipindi cha unabii ambao ulinenwa nyakati za zamani, lakini sasa mambo mengi yanatimia ambayo yalinenwa, na ni kipindi ambacho kimekuwa mbaraka kwa Waadventista wa Sabato wote na hata watu ambao si Waadventista wa Sabato. Ameendelea kuwa mbaraka mikubwa sana. Ni sahihi kuna manabii wengi wa uongo ambao hata kwenye Biblia wametajwa kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo ambao wametajwa katika Biblia, katika mafungu mengi katika Biblia. Kwa hiyo anapozungumzia swala la unabii ni hakika kwamba yote ambayo yamenenwa katika Biblia kwa nyakati za mwisho yanatimia.
Wapendwa, nataka niwaambie shetani ni mlogaji. Mlogaji. Hiyo ndio mfahamu. Sasa manabii wa uongo wametumia nafasi hiyo, wanafanya ishara na maajabu ili kuwadanganya wanadamu. Lakini Petro wa pili 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa uelevu. Sikilizeni wapendwa watazamaji wangu, kwa uelevu, watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Njia ya kweli itatukanwa. Manabii wa uongo wanaichukia sana Sabato, wakati ni amri ya Mungu. Sasa unashangaa, huyu ni Mkristo, anaichukiaje Sabato ya Mungu iliyoandikwa kwa chanda chake? Mungu ameandika kwa mkono wake, kwa nini unaichukia? Hiyo ndio tabia ya nabii wa uongo, anaitukana kweli, anaitukana neno la Mungu, anatukana neno la Mungu.
Katika amri 10 za Mungu, amri ya 4 inasisitiza habari ya ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ni moja kati ya amri ambazo ni nyeti katika amri 10 za Mungu. Kwa hiyo ndio maana mwinjilisti anasisitiza sana, kwa sababu na Biblia inasema akosea katika amri moja anakosa vyote. Aliyevunja amri moja anavunja amri zote, maana aliyesema usizini ndiye aliyesema usiibe. Aliyesema ikumbuke siku ya Sabato ndiye yule yule Mungu aliyesema na amri zingine. Kwa hiyo anapoendelea kuzungumzia habari za Sabato, kwa sababu kimsingi watu wote duniani tupaswa tuitunze Sabato kama ishara ambayo Mungu alisema. Lakini kwa sababu mafundisho yamekuwa ni mengi, wengi wameanza kuitunza siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya uumbaji ya Sabato ambayo Mungu aliitaka tuitunze.
Utii wa amri, wa maagizo ni kuonyesha kwamba sisi tunampenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Na hizi niwaambie jambo la pekee sana, wasikilizaji wangu, naomba tuwe waangalifu kwa hili. Tumeambiwa na Yesu, ukitaka uzima wa milele, moja, uonyeshe kwamba wewe umekubali kuzitii amri. Ile kutii amri inafunua moyo wako wa upendo kwa Yesu, inafunua uhusiano wako kwa Yesu. Ni sawasawa na mke wangu. Mke wangu Ili kuonyesha kwamba kweli ananipenda, hawezi kukubali kuvunja maagano. Jamani, nikisikia mke wangu amechukuliwa na kibwana fulani, vita hiyo ni mbaya mno. Vita hiyo ni mbaya mno. Hakuna cha kusema kwamba huyu ni mchungaji, huyu ni askofu. Hapa hamna usalama wowote, kwa sababu mke ni mke. Upendo ulioko ndani yake ni mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu angalia Yesu anavyosema, ukinipenda utazishika amri zangu. Anaonyesha kwamba kweli wewe kama kweli unanijali, unanipenda, unanithamini, kwamba mimi nilikufa kwa ajili yako, nilimwaga damu yangu kwa ajili yako, niliacha utukufu wote huko mbinguni kwa ajili yako wewe mwanadamu, na utambue ya kwamba mimi ni Mungu halisi, lakini niliacha vyote nikaja wewe kukutafuta. Sasa ulikosa mara ya kwanza, ulikula lile tunda ambalo mimi nilikataa, nikafanya mpango wa thabiti wa kukuokoa wewe mwanadamu. Kwa mimi kuja ili nife kwa ajili yako. Sasa kweli kweli kama unataka kuonyesha upendo kwako, basi hebu angalia hizi amri ambazo nimekupatia, unazitii au namna gani? Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Wapendwa, maneno haya ni maneno laini, ni maneno mema, ni maneno yenye mvuto, ni maneno ambayo yanaonyesha Mungu anatafuta watu kwa hiari yao waweze kumtii na kumpenda kwa kuzitii amri zake. Haleluya!
Kwa watu wa Mpwapwa na maeneo mengine ambao wameendelea kubarikiwa na vipindi hivi, ninawasihi tu kwa neema ya Mungu kwamba waendelee kumtukuza Mungu na waendelee kujifunza namna ya kuitunza Sabato. Maana Sabato ndio kiini cha ukombozi wa mwanadamu, kwa sababu Mungu alifanya kazi kwa siku 6 na siku ya 7 akastarehe na akaagiza wanadamu wote waikumbuke na kuitunza.
Kwa majina naitwa Jomira Thomas Mwelela, nipo wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Ni mwimbaji wa kwaya ya Maranatha kanisa la Mlimani ambalo liko mtaa wa Mpwapwa. Mimi ni mmoja wapo wa kufuatilia vipindi vya mwinjilisti Andrew Chikwanda akiwa pale Njombe. Ninafuatilia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kiukweli vipindi vyake vimekuwa ni mbaraka kwa sababu ameongelea mambo mengi ambayo ni ya siku za mwisho. Lakini pia huwa anaiongelea Sabato mara kwa mara kwa sababu anajua watu wengi hawaielewi Sabato na katika maandiko hawaifuatilii hata. Lakini kiukweli amri ya Sabato, kuitunza Sabato ipo katika maandiko, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukisoma kuanzia Kumbukumbu la Torati 20, ukisoma hapo utakutana na amri za Mungu zote ambazo ni 10. Wote wanadamu wote tunapaswa kuweza kuzifuata. Lakini wanadamu wengi wameweza kupokea mafundisho ambayo yapo kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu, hivyo hata Sabato kuweza kuiharifu na hata wasiweze kuifuata. Lakini pia ameongelea upande kitabu cha Ufunuo kuhusiana na kuja kwa Yesu. Hizi ni dakika za mwisho, Yesu yuko karibu kuja. Lakini katika ujio wa Yesu, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 1, utakutana na kwamba Yesu yuko karibu kuja. Kila mwanadamu anapaswa aweze kuenenda sawa sana mapenzi ya Mungu. Anakwambia yeye ni mwanzo na ndiye mwisho, ni Alfa na Omega. Hana mwanzo wala nini wala mwisho. Na ujio wake ina maana atakuja kama mwivi, kila jicho litamuona. Hivyo tusiweze kudanganyika na mafundisho ya uongo ambao pengine tunaweza tukaambiwa Yesu anapatikana huku, mimi leo ninafufua, pengine mimi leo ninaponya, mimi leo ninaponya nina viwete. Hayo tusiweze kuweza kuyasadiki. Yesu anakuambia atakuja kama mwivi na kila jicho litamuona, parapanda italia na wote tutasikia.
Yanatimia yaliyonenwa na manabii hapo kale, Kutakuwa nazo nyakati za hatari na matukio mengi sana ya kushangaza ulimwengu, vita, magonjwa kila mahali, hivyo tujue ni mwisho wake. Tufanye matengenezo katika imani zetu, dalili zinaonesha mwisho ukaribu. Tusiupende ulimwengu pamoja na mambo yake, tujitoe kikamilifu, atatuokoa. Tufanye matengenezo katika imani zetu, dalili zinaonesha mwisho ukaribu. Tusiupende ulimwengu pamoja na mambo yake, tujitoe kikamilifu, atatuokoa. Na muonapo hayo yote, changamkeni watu wa Mungu, mkainue vichwa vyenu, shangilieni ufalume, kwani karibu mwana wa Mungu atarejea kutuchukua. Tujiandae watu wa Mungu, tujisafishe matendo yetu. Tufanye matengenezo katika imani zetu, dalili zinaonesha mwisho ukaribu. Tusiupende ulimwengu pamoja na mambo yake, tujitoe kikamilifu, atatuokoa. Tufanye matengenezo katika imani zetu, dalili zinaonesha mwisho ukaribu. Tusiupende ulimwengu pamoja na mambo yake, tujitoe kikamilifu, atatuokoa.
Kwa jina mimi naitwa Clifford Aruni Manyasi, ni mwalimu pamoja na mwimbaji katika kwaya ya Maranatha ambayo inapatikana katika kanisa la Mlimani SDA Church ambayo linapatikana katika mtaa wa Mpwapwa mkoani Dodoma. Kwa kweli nimependa sana kuimba katika hii kwaya kwa sababu tu Mungu ndiye anayetuwezesha. Lakini pia jambo lingine, nashukuru sana Mungu ya kwamba ametupatia uwezo, au kwa lugha nyingine tunasema talanta ya kutunga nini? Nyimbo. Na tunashukuru sana kwa sababu hizi nyimbo zimekuwa na ujumbe mkubwa, kwa sababu kwaya yetu ni ya uinjilisti na maeneo yote tuliyokuwa tukizunguka kwa kweli wamekuwa wakimuona Mungu kwa kupitia nyimbo zetu tunazozifanyaje, tunazoziimba. Na kwa ujumla pia nimekuwa nikifuatia mahubiri ya mwinjilisti kutoka Njombe, yametubariki sana. Sasa kupitia hizi nyimbo ambazo tulizoziimba, kuna wimbo wa Sabato pamoja na wimbo wa Yanatimia. Zote hizi zinaenda moja kwa moja kwenye mahubiri ya mwinjilisti. Mwinjilisti anazungumzia juu ya Sabato pamoja na siku za mwisho. Nyakati za mwisho zimekuwa ni za hatari kama jinsi Biblia inavyozungumza. Na ndio maana mwinjilisti anajitahidi kusisitiza hapo ya kwamba watu tujitahidi kuwa tayari kwa sababu Yesu yuko karibu kufanyaje? Kuja. Na hakuna mtu anayejua kwamba atakuja lini. Kwa hiyo tujiandae kwa namna yoyote ile, ujiandae ujue kwamba Yesu atakuja. Lakini atakuja lini haijulikani. Ndio maana mwinjilisti pia anajitahidi kusisitiza nyakati za nini? Za mwisho. Na pia nyakati za mwisho kuna matukio mengi yanayotokea kudanganya watu, ambapo anasema kwamba kuna makristo wa uongo na manabii wa nini? Wa uongo. Kwa lazima watu ifike mahali tu tufahamu ya kwamba hivi niwe vipi ili kwamba niweze kutambua kwamba huyu ni nabii wa uongo. Lazima tusome sana nini? Biblia. Lakini pia anasisitiza juu ya Sabato. Hii Sabato, najua Mungu aliweka Sabato ili kwamba tuweze kukumbuka kwamba sisi tumeumbwa. Tofauti na hapo kusingekuwa na nini? Na pumziko. Na ndiyo maana alivyomaliza tu habari ya uumbaji, akafanyeje? Akapumzika. Na anawaambia wanadamu wote kwamba waikumbuke siku zote za maisha yao. Pia mimi kama mwalimu ninawahimiza walimu wenzangu kwamba tujitahidi kutunga nyimbo ambazo zinalandana na mafundisho ambayo yako katika Biblia. Zitadumu, zitaendelea kuishi. Kuna nyimbo unaweza ukatunga baada ya wiki ukawa umeshaisha nini ladha yake. Lakini utakapofuata ile misingi ya Biblia na ukatunga wimbo kuhusiana na ile misingi ya Biblia ya kuwafundisha watu, ni kweli huo wimbo hautafanyeje? Hautachuja hata siku moja. Kwa hiyo tujitahidi, walimu wenzangu, naomba tujitahidi sana kutunga wimbo kutokana na matukio yaliyotajwa katika Biblia. Kwa kweli utakuwa ni fundisho kubwa kwa watu wengi, wale wanaozunguka lile eneo la unaloishi pamoja na wale walioko mbali, wataweza kujifunza kuhusiana na hizo nyimbo ambazo tutakuwa tunazitunga. Mungu atusaidie sana. Mungu ametupa hizi talanta ili tuweze kuzitumia. Wewe ambaye una talanta ya kitu chochote ambacho unaweza kufanya katika kanisa la Mungu, basi uifanyie kazi, usiifiche. Ukiificha, siku ya mwisho Mungu atakudai. Asante.
Kwa majina naitwa Happiness Jamhuri John, mwimbaji wa sauti ya kwanza, lakini pia ni matron wa kwaya. Na kwaya yetu inaitwa Maranatha Mlimani, kutokea mtaa wa Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Katika nyakati za mwisho hizi, nawasihi kila mmoja wetu akaweze kujisafisha na kujiandaa katika nyakati za mwisho, kwa sababu Yesu yuko karibu kuja. Kwa hiyo tusidanganyike na mafundisho ya uongo, tukazanie kujifunza Biblia, kulisoma neno la Mungu na kulielewa. Lakini pia tukumbuke kuitunza Sabato kama Mungu alivyoagiza. Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, sio wanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo tutunze Sabato na tujiandae na kujisafisha matendo yetu, kwani Yesu yuko karibu kuja.
Kwa majina naitwa Boaz Bosman Ndelwa, ni mwanakwaya mdogo katika kwaya ya Maranatha iliyoko mtaa wa Mpwapwa, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Mimi nawashauri watoto wenzangu kujiunga na kwaya ili kumtumikia Mungu na pamoja kuitunza Sabato, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho ambazo Yesu anakaribia kurudi.
Kwa majina naitwa Gaudensia Biswaro. Mimi ni mwenyekiti wa kwaya hii. Kwaya yetu inapatikana kanisa la Mlimani, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Na vipindi ambavyo vinarushwa na mwinjilisti Chikwanda kwa kweli huwa navifuatilia sana, huwa vinanibariki sana. Hivi vipindi huwa vinaongelea sana nyakati za mwisho, hasa kipindi chetu hiki tulichonacho. Kwa kweli sisi ndo tumefikia wakati wa mwisho kwa sababu matukio ni mengi sana. Tunaona jinsi mambo yanavyoenda, vifo ni vingi, matukio ni mengi sana katika dunia hii, njaa, yani tukiangalia kila mahali kwa kweli sasa hivi ni nyakati za mwisho. Mimi kama mwenyekiti na washauri wa Tanzania wenzangu, yani kipindi hiki sasa ndo cha kusoma Biblia. Tusome sana Biblia katika Tanzania yetu, tujue ukweli uko wapi, tuweze kuitunza sabato yetu. Hizi ni nyakati za mwisho, hata Yesu atakapokuja atukute tuko tayari.
Ukafanye kazi kwa siku sita, ukatende mambo yako yote, lakini siku ya saba ukapumzike. Usifanye ya kupendezayo, ukatende yaliyo mema. Mungu wetu akubariki. Ukapumzike, ukafanye kazi kwa siku sita, ukatende mambo yako yote, lakini siku ya saba ukapumzike. Usifanye ya kupendezayo, ukatende yaliyo mema. Mungu wetu akubariki. Ukapumzike. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya furaha, watu wote tunakusanyika kumtukuza Mungu wetu tukiwa na furaha. Ni wito wetu kwako mpendwa, ujiunge pamoja nasi, Mungu wetu akubariki, tukapumzike. Sabato ni siku ya furaha, watu wote tunakusanyika kumtukuza Mungu wetu tukiwa na furaha. Ni wito wetu kwako mpendwa, ujiunge pamoja nasi, Mungu wetu akubariki, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa. Sabato ni siku ya pekee, Bwana Mungu kaibariki, tena yeye ameitunza, pia kaitakasa. Wale wote wanaotunza siku hiyo ya Sabato, nao watapewa baraka, tena watatakaswa.
Lililopambwa vizuri.
Watu wengine wanasema Yesu alikuja kuondoa amri za Mungu. Pendwa, unamsikilizia Yesu bure. Kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo 5 pale mstari wa 17 hadi 18 anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la sikuja kutangua bali kutimiliza. Na anasema hivi, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yoti moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifuata, huyo ataheshimiwa mbinguni. Kumbe Yesu anataka kuambia kwamba tuzitii amri za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake. Bwana asifiwe sana.
Lililopambwa vizuri.
Kwa majina anaitwa Mwinjilisti Benjamin Kanuti Aule, ni mwinjilisti kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani, mtaa wa Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Na tunapoendelea kufuatilia mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Chikwande kutoka maeneo ya Njombe, kunayo masomo makuu likiwepo somo la Sabato, lakini pia somo ambalo limejikita katika kitabu cha Ufunuo. Tunapojifunza somo la Sabato, tunapojifunza kitabu cha Waebrania sura ya 4 aya ya 9, neno la Bwana linasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Lakini pia tunaona kwamba Mwenyezi Mungu alisema katika kitabu cha Isaya kwamba neno lililotoka katika kinywa chake, hasa katika kitabu cha Isaya sura ya 55 aya ya 10 na 11, haliwezi kumrudia bure. Tunapojifunza pia tunaona kwamba Sabato ina baraka ndani yake. Kwa wale ambao ni waaminifu katika kuitunza Sabato watabarikiwa, kwa maana Mungu alisema na hawezi kugeuka, yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Lakini pia tunapopata masomo haya katika kitabu cha Ufunuo, tunaona jinsi ambavyo mwinjilisti anavyojaribu kufungua maandiko ya Mwenyezi Mungu kutuonyesha ni katika nyakati zipi tunazoishi. Tunaona mwinjilisti akiweza kufungua na kueleza juu ya makanisa yale saba. Nasi pia ambao tumefikiriwa na mwisho huu tunapata ahadi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 kuanzia aya ya 3 pale kwamba heri asomaye na kusikia maneno ya kitabu hiki. Kwa hivyo kuna ahadi kwamba ni heri kwa anayesoma. Kwa hivyo wito wangu kwa waumini pamoja na watu wote ulimwenguni ni kwamba tusome kitabu cha Ufunuo, maana yanayosemwa yanakwenda kutimia. Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Isaya sura ya 40 aya 8 kwamba majani yakauka, ua la nyauka, bali neno lake litasimama milele. Kwa hivyo tutambue kwamba yote yatapita, Ila ikiwa Bwana akasema tutunze Sabato, ikiwa Bwana akasema tushike amri zake, yote yatapita ila neno lake litadumu. Kitu kikubwa tunachojifunza kupitia masomo haya ni kwamba kwa kadri ya karama ama talanta ambazo Mwenyezi Mungu katubarikia kwa mtu mmoja mmoja, yatupasa tuzitumie, kwa sababu itafika wakati ambapo tutadaiwa hesabu kwa nafasi ama kwa muda tuliopewa. Ikiwa ni karama ya uimbaji, itumie. Ikiwa ni karama ya kwenda kuwahubiri watu, kawahubiri. Ikiwa ni karama ya kutoa kwa ajili ya watu wengine, na tutoe. Lakini pia ikiwa ni karama kwa ajili ya kuwafanya watu wengine wapate amani ya moyo, tuzitumie. Kitu ninachopenda kuwashauri waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani pamoja na watu wote ambao si Waadventista ulimwenguni kote na Tanzania kwa ujumla ni kwamba watoe muda wao na nafasi yao kusikiliza jumbe za maandiko ya Mwenyezi Mungu, ambapo mahubiri haya yanaendeshwa kule Njombe na yakirushwa katika siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa maana Bwana anasema, ikiwa watu wangu watajinyenyekeza mioyo yao na kutii, nitasamehe na kuiponya nchi yao. Ujumbe wangu ni kwamba ikiwa watu tutaacha mambo yetu na kutenga muda kusikiliza na kufuatilia masomo haya, Bwana atabadili na kuahirisha yale ambayo alikuwa amekusudia kwa dhambi tulizofanya na kutupa neema.
Lililopambwa vizuri.
Wazazi wetu twawashukuru kwa juhudi mnazoweka kutulea kwa malezi bora, tufikie ndoto zetu.
Simama, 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 wokovu ni wako. Simama, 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 wokovu ni wako. Simama, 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 wokovu ni wako.
Nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo. Ninaendelea kukaza mwendo, japo vikwazo shida njiani vyanivuta na kukatisha tamaa. Bwana wangu nishindie, safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi.
Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Tuitoe mioyo yetu kwa Yesu, ingawa shetani atuwinda, tujipe moyo, tunaye mshindi, Bwana wetu tushindie. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika Nitafika salama nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu, kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto